Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaanza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza na kumhimidi yeye ambaye ametuwezesha kuifikia siku ya leo na pia akatujalia kupata nafasi kama hii ya kukutana, si kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba jambo la kwanza tumependa kuzitoa shukrani kwa TV zote ambazo zimeweza kuitikia wito wetu, alhamdulillah, na zikaja kuhudhuria katika mahojiano yetu ya leo au katika matangazo yetu ambayo tunayo kuweza kuwafahamisha Waislamu na ulimwenguni kote. Awali ya yote ningependa labda kujitambulisha kwa majina, ni Imamu Hakizimana Musa Pedaya, mmoja miongoni mwa wasimamizi katika uandaaji wa musabaka mashindano ya Qur'ani ambayo ni yanafanyika kila mwaka Burundi, mashindano makubwa kwa mustawa wa nchi yetu, na niko katika waandaaji, lakini pia vile vile niko katika usimamizi na tukisaidizana kupitia vyombo vya habari ya Nusra TV na Islamic Swahili na ndugu zetu pia ambao tunao kupitia Shamsudini, Al-Amnu, Amigo, Bambara, Rais TV, Habibullah TV na TV nyinginezo ambazo tuko pamoja. Upande wangu wa kulia niko naye Sheikh Majaliwa Uthman, pengine naye ningempa nafasi kidogo kuweza kutoa salamu au akajitambulisha kwa ziada pengine ya ninavyo taja jina lake. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Usalli wa usallimu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du.
Sallallahu
Naanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha nataka rehma na amani zimwendee nabii wetu na mtume wetu Muhammad, yeye na ahli zake na masahaba zake na waumini wote watakaofuata mwenendo wao hadi siku ya Kiyama.
sallallahu
Naitwa Majaliwa Uthman, nilijaaliwa nikakuchaguliwa kuwa mmoja miongoni mwa wale ambao walio jaji mashindano haya mwaka jana au mwaka Sheikh?
Mwaka jana.
Taban mwaka jana, alhamdulillah.
Mwaka jana ndio.
Kwa hiyo nilikuwa mmoja miongoni mwa wale walioshiriki katika kujaji mashindano haya ambao ni makubwa na yenye mwanga uliokuwa mkubwa sana na motisha iliyokuwa kubwa sana kwa vijana wetu kunako kuhifadhi Qur'ani na kusahihisha kisomo chake. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe khairi wenye kusimamia na awawafikishe vijana wetu na walimu zao, na ajalie kitu kidumu kama motisho ya kuwapa vijana wetu hamasa iliyokuwa kubwa sana ya kuendelea. Wanahifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanashindana katika kusoma vizuri herufi zake. Amin ya rabbal alamin.
Amin. Naam, na imani atakuwa amemaliza shekhe wangu, tutarejea labda kwake ikiwa kutakuwa swali. Malengo ya sisi kuwepo hapa, kuna ujumbe ambao tulipenda kufikisha, lakini ikiwa kutakuwa swali lolote litakalohusikana na masuala ya usomaji wa Qur'ani, tajwidi, kuhukumu, pointi kadha, kila swala litakalohusikana na takhasusu ya kitabu cha Allah, Sheikh tunaye hapa amebobea katika hayo mambo, walillahi alhamd, na tunamwomba Allah amhifadhi na amwafikishe zaidi na zaidi. Tukirejea kuna kwa ujumbe ambao tunao siku ya leo, lengo letu ndugu zetu wana media na Waislamu ulimwenguni ni kuwafahamisheni ya kuwa tayari tumeyatoa matangazo na ambapo usajili wa msimu wa 5 utakuwa ni wenye kuanza tarehe 1 mwezi wa Desemba, mwezi wa 12. Usajili utakuwa ni wenye kuanza na usajili utachukua siku 31. Maana yake usajili utachukua siku 31. Watakaokuja kujisajilisha wanakaribishwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 31 mwezi huyu wa 12. Bimaana kiasi cha mwezi mzima utakuwa ni kwa ajili ya kuweza kujisajilisha. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, na hapa tunawaita wale wote ambao wanaeneza vigezo Kuja kujisajilisha katika haya masiku 31 ambayo tunayo ili washiriki katika mashindano haya, na ni Burundi nzima, mkoa wote ule ambao atakuwa mtu anatokea mjini Bujumbura, Muyinga, Kayanza, Ngozi, kila mkoa ambao upo katika taifa la Burundi, vijana wanakaribishwa waweze kuja kujisajilisha. Jambo la pili, ndugu zangu, ni kwamba tupenda kuweka wazi ya kuwa mshiriki ambaye alitoka wa kwanza mwaka wa 2023 ambaye ni kijana wetu Bukuru Hassan, na mshiriki ambaye alitoka wa kwanza mwaka huyu ambao shekhe pia alishiriki katika kujaji ni yule kijana wa Kinama ambaye ni Uwimana Daudi Juma. Au hawaruhusiwi kushiriki msimu huu wa tano, kwa sababu malengo yetu sisi ni baada ya miaka miwili ndio mshiriki anarejea. Baada ya miaka miwili mshiriki anarejea. Kwa hivyo kwa mwaka huyu wako wawili ambao wanaruhusiwa ikiwa watapendelea kuja wakifuata TV hizi kusikia taarifa hizi, anaruhusiwa kuja kijana ambaye alitoka wa kwanza mwaka wa kwanza ambapo tulianza, ni kijana anaitwa Almeida Hakizimana. Kuna kipindi hapa nyuma alikuwa ameenda Madina kusoma, lakini kama atakuwa yupo nchini anaruhusiwa tena kuja kushiriki ikiwa vigezo vinakamilika kwake. Na mwingine ambaye anaruhusiwa sababu tayari hapa miaka miwili imepita ni dada yetu ule Rahma Sam, anaruhusiwa pia na yeye kuja kushiriki sababu tayari katikati hapa miaka miwili imepita. Kwa hivyo hilo ilikuwa ni pia tupenda kufahamisha. Na jambo lingine tulipenda kufahamisha, kuna washiriki ambao huwa wanajisajilisha wanaandika kwamba wanaishi mikoani na ili hali hawaishi mikoani, wanaishi Bujumbura. Malengo yao inakuwa tu ni wapate ile nauli, kwa sababu yule wa mikoani anaandikiwa nauli tofauti na huyo wa Bujumbura. Sasa hakuna ulazima wa mtu kutumia alkadhib, yani kutumia uongo kusema unaishi mikoani na ili hali uko hapa Bujumbura, ili mradi upate 40,000 50,000 ya usafiri, inakuwa ni jambo lenye alipendezi. Tunaomba washiriki watakaojisajilisha kila mtu ataje unwani yake ya kweli, kama ni mjini Bujumbura, mjini Bujumbura, kama ni Buterere ni Buterere, kama ni wapi ni hivyo. Hilo pia tulikuwa tunaliomba. Kwa kumalizia, tulikuwa tunaziomba media zote ziweze kutusaidia katika ushirikiano hasa wa matangazo na hamasa kuanzia kipindi cha maandalizi mpaka kipindi ambacho tutakapokuwa tumefikia kwenye fainali, yani haswa fainali ya mwisho ile, na pia kwenye tasfia media zitusapoti, na pia kwenye fainali media zitusapoti, tuweze kuwa pamoja mpaka tutakapomaliza harakati yetu ya mwaka huyu wa 2025. Ilikuwa ni hayo. Kama kutakuwa maulizo, mimi nipo, shekhe yupo, tunakukaribisheni insha Allah. Fursa au mlango uko wazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kutokana na gisi tulivyoshiriki kwenye kujaji musabaka uliopita au msimu uliopita katika huyu musabaka, kwa kweli mistawa ya wanafunzi 20 ambao waliopita katika michuano ya mwanzo, wale 20 ambao walishiriki fainale, mistawa yao ilikuwa iko juu sana kabisa, walikuwa uko juu na walijiandaa kiukweli, uhakika wa kujiandaa, na walikuja kwa nia kweli ya kupambana. Kila mtu alipambana ili aweze kuchukua nafasi ya mbele zaidi kadiri na uwezo. Na sisi kama majaji tulipata usumbufu uliokuwa mkubwa sana katika kusajili pointi zao, kwa sababu walishindana ni daraja zilizokuwa ndogo ndogo, nakutana 95 kwa nusu, kisha 95, 94, kuna wengine wanazidiana nusu nusu na kadhalika na hivyo. Kwa kweli walikuwa katika hali ya maandalizi yaliyokuwa makubwa sana, lakini vile vile kuna mulahadhat ambazo zipo ambazo inabidi walimu wazidi kuzifanyia nguvu zaidi sana, wazidi kuzifanyia nguvu zaidi sana, kwa sababu musabaka unaangalia katika kuwajaji watu nguvu katika pande tatu muhimu. Pande ya kwanza, nguvu ya kichwa kuhifadhi, yani kuwa na uwezo wa kusoma bila kukosolewa. Huu ni upande uliokuwa mkubwa sana na unachukua pointi nyingi, takriban 60 kwa 100 unachukua, yani nguvu ya kuhifadhi, yani kuwa na uwezo wa kusoma bila kukosolewa. Na kadiri unavyozinduliwa au kakosolewa, hizi 60 kwa 100 zinashuka. Naam. Kisha upande wa pili Ni upande wa tajwidi, yani kusema hukumu ambazo zinasomeshwa kwenye vitabu, namna ya kuisoma Qur'ani, kukokota madda, kukaza, kuthibitisha ghunna, herufu kuzitoa vizuri, yani masala yanasoma kwenye vitabu. Alafu upande wa tatu, namna unavyosoma, unaishia wapi na unaanza aje, kwa sababu hili jambo linaathiri katika maana. Bimaana anapotusomea mtu Qur'ani tukufu, tunasikiliza ile maana ambayo anaisoma. Anaposimama kwenye maana ya Allah imekamilika au imesikilika vizuri kutokana na yale wanazuoni waliandika katika shuruti zao katika vitabu, tunasema hapa amepatia. Lakini anaposimama vibaya kwenye maana ya Allah ikukamilika, au wakati fulani maana inabadilika kwa sababu ya kusimama kwake vibaya, ili linakuwa ni tatizo pia, linamuondoa pointi. Yani hivyo ndio vipengele vitatu vikubwa. Alafu kuna kipengele cha sauti. Tabani hichi ni kipaji Allah amempa anayemtaka katika waja wake, kinaathiri kwa pasenti zilizokuwa ndogo, yani daraja 5.5. Wanafunzi kwa kweli walikuwa wamejiandaa, lakini inabidi walimu wazidi kufanya nguvu zaidi sana katika hivi vipengele viwili kama gisi walivyofanya nguvu katika kipengele cha mwanzo. Yani tuliona kipengele cha mwanzo cha nguvu ya kuhifadhi kilikuwa ni kizuri sana, yani kugongewa na kukumbushwa hakukuwa sana, na ndio maana wengi sana, wengi katika wale walioshiriki kwamba pointi 60 za kuhifadhi walikuwa wako vizuri, yani utaona mtu 60 mpaka 50, 50 na kidogo, wengi walikuwa wako vizuri sana, ilikuwa ni kitu cha kufurahisha. Na hata baadhi ya walioshiriki walikuwa nadhani bwana fulani anapaswa kutoka wa kwanza, fulani anapaswa kutoka wa kwanza, kwa sababu ya kufuatilia hichi kipengele cha nguvu ya kuhifadhi. Kumbe wakasahau kwamba kuna kipengele kingine ambacho ni tajwidi na kuanza na kusimama. Kwa hiyo inabidi waalimu hivi, tunaomba waalimu wote wa halaqat za Qur'ani, ndugu zangu wote wanaofanya hii shughuli iliyokuwa kubwa, Allah awazidishe nguvu na awape taufiki zaidi sana. Kuna haja ya kufanya mabadiliko yaliyokuwa makubwa ya kuzidi kuwatengeneza vijana wetu kwenye hukumu za tajwid, waziheshimu hukumu za tajwid wanaposoma na wajue namna ya kuanza na namna ya kusimama. Na ikiwezekana kama mwalimu akiwa anaona kwamba yeye labda mustawa wake wa elimu haumsaidii kuwapa wanafunzi kila kile kilichopokelewa katika haya, hamna tatizo akimchukua mwanafunzi wake akamtuma fasi nyingine kwenye wanaweza wakamtengeneza hivyo wakanini, yani hamna tatizo. Yani mwalimu akimchukua mwanafunzi wake mwenye amehifadhi Qur'ani nzima kwenye mikono yake, kaambia bwana nenda kwa fulani aweze kusaidia kunako hili na lile, ili linakuwa ni jambo lizuri kumpa mwanafunzi haki yake ili aweze kuwa vizuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie musabaka na ingine katika misabaka, yani iwe ni kipimo daima cha kuona mistawa ya vijana wetu inapokwenda na inavyozidi kuboreka na kuwa vizuri. Naam, Allah wafikishe mustawa kwa uchache, yani ilikuwa ni mizuri sana, lakini sana kwenye nguvu ya kuhifadhi. Naam, pia katika tajwidi na kuanza na kusimama mustawa ulikuwa ni mzuri, lakini tunahitaji tena tuboreshe zaidi na zaidi sana, kwa sababu hatujakamilika sawasawa ipasavyo. Naam, Allah tuwafikishe kunako hilo.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ni Salum Hassan kutoka Amigo TV pamoja na Al-Amnu TV. Alhamdulillah, sasa tumefikia katika msimu wa 5 katika mashindano makubwa katika nchi yetu ya Burundi ya Qur'ani. Ni jambo likubwa, ni jambo jema, ni jambo la kupongeza kuona tunaingia katika msimu wa 5. Labda wale ambao pengine wanayatazama mashindano haya wakapenda kufahamu kwanza nini lengo la mashindano haya makubwa katika nchi yetu ya Burundi. Ni kukutanisha Waislamu fasi moja, ni kutazama vijana wa Kiislamu wamefikia wapi katika kuhifadhi Qur'ani, au kuna mambo mengine ambayo mmeyakusudia inshallah?
Naam. Alhamdulillah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda nijibu mimi, shekhe kidogo anisaidie. Tunashukuru kwanza kwa tangazo au samahani kwa swali kutoka kwa ndugu yetu mtangazaji wa Al-Amnu na Amigo TV. Allah wahifadhi kwa juhudi zenu na harakati zenu nyingi nzuri sana. Nitasema kwamba malengo ya kuandaa mashindano haya ni kuweza kukiipa thamani kitabu cha Allah. Kina thamani, ndiyo kina thamani, ni kitabu kitukufu hakina shaka, lakini kukipa thamani kwa watu wakifahamu, wakijue, hata wasiokuwa Waislamu Waone uwezo ambao Waislamu tunao au vijana wa Kiislamu wanao wa kuyaweka maneno ya kitabu chao katika vichwa vyao, wakayahifadhi katika vifua vyao. Hilo ni jambo la kwanza, lakini pia ni kuwahamasisha vijana wa Kiislamu kuweza kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi nadhani mashekhe wao wanawapa nasaha, usihifadhi Qur'ani kwa minajili ya kwenda kutafuta pesa au ushindi wa zawadi na kadhalika, bali hifadhi kwa ajili ya Allah, na yale unayotarajia unayoyataka Allah atakuzawadia nayo kupitia nia yako njema ya kuhifadhi. Kwa ufupi naweza nikasema tu kwamba ni katika hali ya kukipromoti kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa watu, na pia kujalia Waislamu kuwa na tukio la kihistoria ambalo unaweza kuwa nalo kila mwaka kila mwaka, wakakutana sehemu fulani kwa minajili ya kuisikiliza Qur'ani kutoka kwa vijana wao au kutoka kwa watoto wao. Naam.
Waima, swali la pili, ka msimu wa tano sasa ndo huyu umeanza rasmi, ni kipi cha tofauti katika misimu ambayo imetangulia, kunako maandalizi, kunako sehemu ambazo zitafanyika mashindano haya, kunako zawadi ambazo huwa mnazitoa baada ya mashindano kwa mshindi wa kwanza inshallah?
Naam, tunashukuru pia kwa swali hilo. Ama kuhusiana na maandalizi, kuna yale ambayo yatakuwa tofauti na misimu iliyopita. Tulizoea miaka mitatu ya nyuma, miaka minne, yani misimu minne ya nyuma, tulikuwa tunafanyia ndani ya ukumbi wa Markaz, na kila mara tunajipa yani matarajio ya kwamba tutoke sasa katika ukumbi twende maeneo ya dhahiri, yani maeneo ya nje au uwanjani au sehemu ambayo kutakuwa ni nje watu wanaonekana. Kwa hivyo kwanza kabisa katika mwaka huyu hilo liko wazi, mashindano yatakuwa ni nje, ijapokuwa bado kukamilisha mipangilio na harakati za kufahamu ni sehemu ipi ambayo itachukua fursa hiyo au mashindano hayo uwanja gani yatapelekwa, lakini awali ya yote ifahamike kwamba itakuwa ni nje. Labda baadaye tutatangaza ni nje sehemu gani, ni uwanja upi ambao utachukua yani mashindano haya na kuyabeba. Na pia kuhusiana na zawadi, nimesikia umeligusia kwa wale ambao watakuwepo walikuwepo labda mwaka jana, walisikia tangazo kutoka kwa Sheikh Nuruddin Kishki, amesema kwamba mshindi wa kwanza anajitolea zawadi yake sawa na takriban pesa milioni 10. Mimi niseme ya kwamba hayo aliyatangaza na sisi tuko katika maandalizi, na insha Allah zawadi ya mshindi wa kwanza itakuwa ni zawadi nono, ijapokuwa kwa sasa hatujataja kwamba ni kiwango hiki au ni kile alichotangaza Sheikh wetu Nuruddin Kishki au ni zaidi ya kile au ni chini ya kile, lakini tu ni kwamba kitakuwa ni zawadi, yani itakuwa ni mtata ambao uko vizuri mashallah, yani itakuwa ni zawadi nono na itafahamika biidhnillahi taala. Labda hapo ndo kidogo kutakuwa mabadiliko mengine ni yale yale. Majaji alhamdulillah tunao ambao wamebobea katika nani hii fani hizo na wengineo ambao tunasaidizana nao. Mabadiliko yatakuwa ni madogo tu, lakini mtindo ni ule ule, kujisajilisha, tasfia, fainali. Yani hakuna mabadiliko makubwa sana isipokuwa sehemu ya nafasi ya uwanja wa fainali pamoja na zawadi ya mshindi wa kwanza, ndio kutakuwa kidogo hapa marekebisho.
Naam, baada ya kuyafahamu hayo yote, katika fainali ya mwaka jana kulikuwa na washiriki 20. Je, kuna uwezekano katika huu mwaka kuwaongeza wawe zaidi ya 20 kwa sababu tunalifanya hili jambo liwe likubwa, au mtapunguza kuhusiana na muda ambao utakuwa umepangwa? Kwa sababu katika mashindano ambayo yalipita imeonekana kwamba muda tunakuwa tunautumia ni muda mkubwa. Kuna uwezekano wa kupunguza au kuongeza kutokana na mazingira ambayo mtakuwa mmeyaendea eko mengine ya uwanjani inshallah?
Naam, alhamdulillah. Kuhusiana na kuzidisha washiriki au kupunguza, nadhani walichukua maamuzi ya kuishia kwenye 20 hao. Sina matarajio ya kwamba kuna wenye watazidishwa watapunguzwa, bali kwenye tasfia watapokelewa kiwango cha watakaojisajilisha, hata wakiwa 100, hata wakiwa 90 watapokelewa na wote mashallah watapita kwenye mchujo huyo. Lakini hasatan huwa wanachagua wale ambao ni 20, kwa sababu kuna zawadi ambazo zinaandaliwa zile za ushiriki ambazo ni bahasha, zinakuwa ziko bahasha 20 hazizidi, maana yake kila aliyeshiriki anapata ile bahasha, anapata ile bahasha ya ushiriki. Kwa hivyo watachukuliwa ni wale wale 20. Na pia ikumbukwe ya kwamba tunatoa zawadi kwa watano bora, kuanzia wa kwanza mpaka watano. Kwa hivyo tukisema kwamba watazidisha, huenda Pakawa uzito hapa wa kuchukua majukumu ya hawa wengine, kuwapa pengine kale kabahasha angalau kwa kushiriki, sababu mtu hawezi akaja alafu akatoka hakuweza asipati hata kitu kadogo kama tuseme kama maziwa hivyo kidogo. Kwa hivyo itabaki ni kiwango cha wale wale 20, lakini kwenye tasfia wana milango iko wazi, hata ikiwa 150 watasajiliwa, ila tutachuja mpaka tubaki na wale wale 20. Naam.
Swali la mwisho kuhusiana na majaji, kuna uwezekano wa kuwakaribisha majaji kutoka katika nchi nyingine ili kuja kulifanya jambo hili kuwa kubwa zaidi?
Ndiyo.
Na vipi majaji ambao wanachaguliwa huwa wanaikazwa nafasi moja kujadiliana na kupeana masharti ambayo yatatumika ili waweze kuwa na mshikamano katika siku hiyo ya fainali inshallah?
Naam, tunashukuru sana, swali lizuri, swali la majaji. Ni kweli majaji tunao alhamdulillah. Kwa mustawa wa nchi yetu wapo watu ambao mashaallah kwenye Qur'ani wako vizuri. Al-akhi Majaliwa yuko hapa, tunaye Sheikh wetu Omar Dustur tumemzoea kwa jina la Babilwa, alhamdulillah. Wapo na wengine, yuko Imam Mashaka na yeye pia mashaallah katika upande wa Qur'ani wako vizuri. Kuna walimu zetu ambao tumepita mikononi mwao japokuwa hatukuendelea mbali sana kama wenzetu. Yuko mwalimu wetu mzee wetu Sheikh Abdul Aziz, yuko Sheikh Shaban Fodo. Mashallah wapo wale ambao wanaweza wakasimamia hili jambo, lakini hiyo ni fikra mashallah tutaifanyia kazi. Je, kuna uwezekano tukaleta jaji angalau moja akajiunga na hawa wa kwetu hapa Burundi katika mabadiliko? Tutalifanyia kazi. Ikiwa uwezekano utakuwepo inshallah litafanyika, na ikiwa kwamba uwezekano hautokuwepo basi tutaridhika na kutosheka na wale ambao tunao hapa nyumbani, kwa sababu wanaweza pia, tunawaamini haswa kama mimi kwa upande wangu, sio kwamba namtakasa ndugu yangu, lakini mimi huwa namdhania kheri na imani naye katika masuala haya. Ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana, na Allah mhifadhi katika hilo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, unashukuriwa shekhe wetu Sheikh Pedaya kupitia yale ambayo yuko nazungumza, lakini swali langu naweza nikaulizia tu kuhusiana na musabaka ambao ni utafata kwa sasa. Ina imani ya kwamba mwaka jana musabaka ulikuwa markazi, na hapa nimesikia kauli unasema ya kwamba labda pengine wanaweza wakabadili sehemu ambapo kwenye unaona ya kwamba labda pengine imepangilia musabaka itakuwa ni sehemu ipi? Ndio swali langu ambalo lenye nauliza.
Na asante kwa swali lako. Sehemu itakuwa ni nje na ni uwanja, lakini bado hatujaamua moja kwa moja kwamba iwe ni uwanja gani, kwa sababu viwanja vipo vingi. Sisi lengo letu tulikuwa tunafikiria tupeleke kwenye uwanja wa Taifa, lakini uwanja wa Taifa bado upo katika masuala ya ujenzi na haujakamilika. Na kuna mtu tayari ambaye alikuwa alisema kama ingelikuwa uwanja wa Taifa kule mjini umeshakuwa sawa umekamilika, ningekuombeeni nafasi hii mkafanyia hapa, kwa sababu hakuna tatizo lolote, wangekupeni, ni kitu kawaida sana. Lakini sasa uwanja wa Taifa bado mpaka sasa kuna mambo ya ujenzi na nini unaendelea, nafasi haitowezekana. Kwa hivyo tunafikiria viwanja vingine, viwanja vipo vingi ambavyo vinaweza vikachukua tukio kama hili. Tukichukulia pale pale Markazi kuna uwanja, tukichukulia hapo kama municipal kuna uwanja, tukichukulia Buterere pale kwenye uwanja wa Laidi kuna uwanja pia wa mpira nyuma ya sehemu ya Salia Laidi, tukichukulia kule kwa wale mapadiri Don Bosco pale uwanja upo. Maana viwanja vipo vingi, lakini ni sisi tu kutazama, je, tukipeleka hapa watatukubalia? Mathalan kama tukisema tukaombe kule kwenye Don Bosco, je, watatupa? Au tukiomba sehemu kama Markazi pale uwanja, DG atakubali? Huenda akasema hapana, ni sale tu, uwanja sitakupeni, labda kwa mazingira yetu na nini hivyo. Ila ala kuli hali itakuwa ni nje, kinachobaki tu ni kuchukua maamuzi, yani ni uwanja upi, au twende Saint Auguste pale Buyenzi tunazoea kuita kwa nani, kwa Polo, ndo kwa Polo pale, au twende wapi? Maana ni maamuzi haya kwa ushirikiano wa pamoja waandaaji, wadhamini na nini, tutachukua maamuzi tuweke uwanja gani utakuwa rahisi, hasa na usafiri pia, watu wanatoka mbali sehemu tofauti tofauti za jiji la Bujumbura. Naam. Afwan Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hama turabashimiye cyane, twashoboye kumva muvuga Igiswahili. Twasaba yuko mushobora kutubarira, je nitwa Abdul Karim mvuye muri STV, twashoboye ko mushobora kutubarira twebwe abantu tutashoboye kuvuga Igiswahili kugira tuwumve mu majambo make, kugira natwe dutahure ivyo mushobora kuba muko muravuga, kugira tumenye kuri ivyo muko murategura inshallah.
Sawa, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Eka tubashimire cyane kubona mwashoboye kutugarukana mu rurimi kavukire, ururimi rw'Ikirundi. Nuko mu ncamake kino gikorwa cy'uno munsi cyari igikorwa cyo gutangariza abantu yuko twatanguye imyiteguro y'ihiganwa ridasanzwe, ihiganwa rikomeye cyane ryo gufata mu mutwe no gusoma igitabo cyeranda cha Qur'ani, igitabo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaba tugeze ku ihiganwa rigira gatanu cyane, tukaba tugeze ku mwaka ugira gatanu twe turategura ino myiteguro y'amahiganwa ya Qur'an. Tukaba rero tuko turahamagarira abantu na cyane cyane imisore ikwije ibisabwa kwiyandikisha. Twabivuze, twabidondaguye. Umuntu ashaka kwiyandikisha araduha amazina yiwe, akaduha ahaba, adresse yiwe, akaduha ifoto, udufoto tubiri tugufi, passport, akaduha n'imyaka yiwe, akatubwira imyaka afise, akongera kandi akaduha n'ikimuranga, karangamuntu canke passport. Ivyo twashoboye kubivuga, turanasigura yuko yani urekuriwe kuja mu mahiganwa ari ufise imyaka guhera kuri 29 no kumanuka. Kuvuga ufise imyaka 30 nta burenganzira afise bwo kwinjira muri ano mahiganwa. Ni ukuvuga n'amahiganwa aha uburenganzira abantu bafise imyaka gushika kuri 29. Ikindi naco nuko twavuze yuko umusore, inkumi, uwo ari we wese aba mu gihugu cy'u Burundi mu ntara iyo ari yo yose arekuriwe kwinjira muri ano mahiganwa. Turi rero mu myiteguro, nico cyatuzindukanye uno munsi kugira ngo tutangarize abantu bamenye yuko kwiyandikisha vyatanguye itariki ya 1 ukwezi kwa Kigarama, ukwezi kwa 12. Tuzoba dutanguye rero kwakira amadosiye y'abazoba baje kugira ngo biyandikishe bahiganwe mu bandi, kugira ngo dutore 20 beza basumba abandi bazoja muri finale izoba mu kwezi kwa Shawwal biidhnillahi ta'ala. Mu ncamake vyari ivyo.
Hama turabashimiye cyane kubwo kutubwira kandi twavyumvise. Ikibazo twari dushoboye kuba dufise twagira tubabaze, mu barya abantu bahagarikiye mu musabaka abajaji, mbega vyoshoboka yuko natwebwe nk'abantu nk'Abarundi muri urya muntu aba mukaturondera n'umujaji basi azi Kirundi cibure umuntu avuye ruguru, kuko nabone ndibaza sinzi ko novuga ku bizere ku bumenyi bwabo, ariko alhamdulillah natwe basi tubone yuko natwebwe twashoboye gushikirwa abantu tuva hiyo nk'umushehe wacu kuduserukira inshallah.
Murakoze cyane, icyo kibazo ni ikibazo cyiza. Mu bajaji twama dutumira ababa bavuye ruguru barimo. Ndashobora kuguha akarorero, twarashoboye gutumira Sheikh Abdul Jabbar ya Java Ingozi, twarashoboye gutumira Sheikh Abdul Hamid ya Java Imuyinga. Abo bose n'abajaji bava mu ntara za ruguru, bavuga Ikirundi masha Allah, kandi twizera kandi twemera, twama tubatumira kenshi matasfiya muri finali. Twarashoboye gutumira n'undi mujaji w'umushekhe ava Imakamba, Sheikh Mubarak. Mubarak nawe nyene urumva ni umujaji ava ruguru. Urumva ntidufata gusa ngo bana dushiremo ngo abo mu gisagara gusa, Sheikh Majaliwa kumbure cyangwa Sheikh Umar Dustur, cyangwa Sheikh Shaban Fodo cyangwa Sheikh Abdul Aziz, la, turashiramo bose abo mu gisagara, abaruguru, bibaye ngombwa n'abazoba baje bava hanze y'igihugu bishobose insha Allah tuzokwiyumvira nabo nyene tubashiremo, ibintu vyacu bigende bitera imbere biidhnillahi ta'ala.
Allah, turabashimiye. Ikibazo canje cyane nyuma naringira mbaza ati mbega mu myiteguro yanyu hiyo imbere murashobora kuba mumaze kwiyumvira yuko mushobora gufata uyu musabaka mukawushira mu hiyo mu ruguru, nka twebwe umusabaka nk'uyu mukawuzana hariya kugira n'abantu bo mu muji baze kuwukorera hiyo ruguru inshallah?
Ikibazo cyiza cyane. Umusabaka tukure mu gisagara tudugane ruguru, icyo insha Allah reka tuzociyumvira, mugabo sinzi kungene novuga, mugabo birashoboka gutwara umusabaka dufate nk'Ingozi, abanyabujumbura nabo nyene bakaduga. Insha Allah tuzociyumvira, kumbure turabe yuko birashobora gukunda. Basi nta kintu kidashoboka, nta kintu kidashoboka.
Kuko Uburundi ni bumwe, intara zose ni zimwe. Kuba twoshira umusabaka ahandi atari Bujumbura ni ikintu gishoboka insha Allah, mugabo gisaba imyiteguro myinshi, uburyo budasanzwe. Insha Allah nivyagira tuzobamenyesha, mugabo muri bino bihe reka tube turaguma ngaha mu gisagara insha Allah taala.
Naam Sheikhana, hayakumullah.
Naam.
Mimi na swali itawalenga waandazi, yani wale ambao wanaandaa misabaka na kadhalika.
Ndio.
Allah walipe kheri.
Amin.
Lakini kuna kitu ambacho huwa tumekaa chini tukafikiria kwa nini linakuwa hivyo. Mwanzo tunaitwa wengi, alhamdulillah, matangazo yanapeperushwa vizuri kadha wa kadha, lakini wakati sasa wa tuseme yani tashjiati, yani makameramani huonekana kama ni useless. Manake ni kama mua mshakula mua, halafu sasa vile viganza vyake vile unatupa kule,
Naam.
panakuwa uzito gani? Ala sabili mithali,
Naam.
mwaka uliopita mashallah, Allah ulipeni kheri, zawadi tumepata mashallah, zawadi pale mbele, kila mtu certificate ambaye amehudhuria, lakini ile maji ya kunywa tunakuja pewa tofauti nafasi palipokuwa nini musabaka. Je, ni kwa sababu ya ria kusema labda la Sheikh, sisi tunaogopa ria, watu wasitudhanie labda dhana mbaya?
Naam.
Na kama ni ria, mbona pale wengine walipewa?
Naam.
Mbili, Allah mlipe kheri Sheikh nani Kishki akasema kwamba nimetoa zawadi.
Ndio.
Ukisema nimetoa zawadi, maana ni kwa wale wote Sheikh.
Naam.
Lakini la ajabu zawadi tena sasa tukawa sijui muandike barua kwanza, sijui kadha wa kadha ndio mtapewa Sheikh. Tukaona kama hadha huwa alizaaj.
Naam.
Kwa hivyo inshallah tunaombeni jambo hilo kwanza mtathmini vizuri, kwa sababu tukisusia vitu hivi patakuwa TV labda mbili na itakuwa sio sura nzuri.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Ule tuseme yani maandalizi kwa kuwapa hawa nguvu. Alhamdulillah, kuna wale ambao wanafanya kazi katika TV ambazo zimeandaa misabaka na kadhalika, wanapewa angalau mlungula Sheikh, tusemeshe ukweli. Sasa kuna wengine wao ni majanan.
Naam.
Sawa Sheikh, lillah, ana familia, ana watoto, Allahumma atakula tu labda ni sahani moja ya wali nyumbani, madha fihi.
Ndio.
Umeshinda fasi labda mpaka jioni unakuja Sheikh, sema vipi leo? Sema sasa umekwenda fanya kazi. Ah, tumekula wali tu. Hapo ni kama kwa kweli Waislamu tuone ili jambo lisirejee tena.
Ndio, ndio. Ndio.
Maa salam Sheikh. Mimi Habat Sauda, babu yenu kwenye kazi ya dawa.
Naam. Tunashukuru kwa hilo.
Fi amanillah.
Labda niweke mulahadha na mimi kidogo hapo insha Allah. Hilo ni kweli, na sifahamu mtu ambaye anaweza kuwa alimwambia mwingine kwamba ili upate hiki wala hiki uandike barua. Hilo kama litakuwa lilifanyika litakuwa likutoka upande wetu sisi wasimamizi. Ninachojua tu ni kwamba tunapendelea tunabadili mfumo, na haya ni katika mambo ya kujifunza mazuri. Kwa upande wangu mimi naweza nikasupport, japokuwa sikushiriki kwenye semina ambayo ilifanyika chini ya usimamizi wa Al-Amnu na Amigo, lakini kuna kitu nilikiona kizuri sana cha kutoa zile certificate kuonyesha huyu tunathamini mchango wake, tunathamini ujio wake, tunathamini support yake kupitia yani semina yetu hii. Lile kwanza ni jambo likubwa sana. Na ima kama kutakuwa kumeandaliwa mathalani bahasha kwa minajili ya TV, hiyo lazima itoke, lazima itoke. Na ndio maana unaona tulikataa hata pale kusema kwamba zitolewe zile nani pale bahasha, sababu Sheikh alitangaza akasema inatoa ni zawadi kwa wale walioshiriki na kufanya harakati na nini. Kwa hiyo tukasema jamani, baada ya kuwa zimetoka hizi zivunjwe, watafutwe waliohudhuria, walioshiriki wapewe. Na ndio maana TV zilipata alhamdulillah, na wenye walisimamia wa speech wa nani wakapata kupitia nini? Kupitia ile zawadi aliyoitoa. Na sisi tunapendelea zipatikane nyingi, ndio maana tunachukua hii fursa kuwaita watu support, kwa sababu huyu musabaka ni watu wanajitolea. Hichi kitu watu wakitoe katika akili, wasifikiri kwamba kuna matajiri tu wako Ulaya au wako Amerika au wako wapi ambao wanatoaga bajeti ya mapesa wanaleta. La, ni michango Sheikh, dala moja, dala mbili duniani. Kwa hizi pesa za musabaka kuna pesa watu wa Burundi wanatoa.
5,000 yake, 10,000. Ndio maana utaona kwenye matangazo yetu kuna namba ya Limikasha. Kuna watu wanatoa pesa hapa Burundi, Tanzania, Kongo, Zambia, wapi, ulimwengu mzima. Kila mtu anatoa kile kidogo chake. Kisha ndo inachukuliwa hii bajeti mwaka mzima. Pamepatikana nini? Mwaka mzima. Kila mwenye 5, mwenye 10 ndo anatazama na zimeingia hizi. La, tuzifanyaje? Wa kwanza tumpe ngapi, wa pili ngapi, wa tatu ngapi? Maandalizi, makaratasi nini zitatosha hii? Zinatosha. Na wao wenye wameshiriki watapata angalau hata 5,000 5, 10 10, ndo zinatazamwaga hivyo. Lakini sasa kuna watu wengine fikra zao ni mbaya. Tena haya mambo msiakati na ombeni makamerameni. Haya mambo muyaweke. Kuna watu wallahi fikra zao wanazania kwamba kuna wadhamini wana bajeti ya mamiliardi, wananyanyuaga tu. Eh bana, chukueni, andaeni. La, ni michango, na kuna saa inakuwa midogo, kuna saa inakuwa mingi, kuna saa inakuwa ya wastani. Kwa hivyo inategemea na hali jinsi zinavyokuwa. Lakini kwa kweli hicho ulichokisema ni haki. Mtu anapokuja angalau apate maji, angalau apate hata usafiri, angalau apate hata kabahasha kwa ajili ya kumpa ile tashjia, yani courage na mengineyo. Na hapa nimependelea kutoa wito wangu kwa Waislamu wote, wallahi wasapoti hili jambo kwa kadri na hali ambazo Allah atakuwa amewezesha, wasapoti uandaaji wa haya mashindano. Mashehe, maimamu, maustadhi, walimu wa madaris mbalimbali za tahfidh au halakati za tahfidh al-Qur'an, wakina mama kwenye vikao vyao, mihadhara mbalimbali, midhakara kwenye Zoom, tunaona kila mara kunapita madarasa, tunawaomba waweze kutusaidiza huyu ujumbe ufike mbali, yani watusaidie kuhamasisha watu kuchangia, kwa sababu michango ikitoka ikawa mingi ndo musabaka unazidi kufanya nini, unazidi kupendeza. Musabaka una mambo mengi sana wallahi ya kujitolea, mengi sana. Nitakupa mfano, kuna viti hivi sasa tutakuwa nje, kuna tante, kuna podium. Msomaji wa Qur'ani hata shiriki akae chini, watu lazima awe juu, watu wamuone. Kuna podium, kuna maji ya kunywa, kuna juisi, kuna maandazi. Hata mtu akitaka kuleta chakula kwa kusapoti. Yote haya tunayaomba kupitia vikao, hutuba za Ijumaa, madarasa, midhakara, mamihadhara kwenye halakati za tahfidhul Qur'an, watu watusapoti kwa kweli. Tuna haja ya kupata michango yao, kila mtu atoe sawa na uwezo wake. Unaona, kuna watu wanakujaga pale wako na watoto wadogo, watoto wanalia. Ukitazama kinachowaliza ni nini? Njaa. Na kuna watu wanaona la musabaka huko, acha nipeleke zangu biashara yangu, analeta uroe wake, nyama zake nini pale kufanya biashara. Kama haya yanaweza kupatikana pakiwepo uwezo, watu wanakula hata kula, watu wanapata hata maji ya kunywa. Na kwa huyu mwaka wadhamini pia alhamdulillah wameongezeka. Na hapa ningependa kuweza kuwatangaza na wenye watataka kujiunga na hawa waweze kujiunga, na tunawaomba inshallah watu waweze kujiunga. Kuna Frères et Sœurs, kuna Kiswahili Halaka na kuna wadhamini wawili ambao wamejiongeza, akiwemo ni Agence Kariako pamoja na Al-Hikma Foundation ya Kishki TV Online. Hawa ni wadhamini wengine ambao wamejiongeza, na tunaomba patokie na wengine ambao watakuwa ni wadhamini wajiunge na sisi ambao tuko hapa kama wasimamizi na ndugu zetu wa media ambao tunasaidizana. Wallahi mwaka jana mliona kuna watu walifanya juhudi, Al-Amnu, Shamsuddin, mpaka Shamsuddin niliona posti yake anaweka bana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona nimepata nafasi ya kwanza katika kujitolea. Tulikuwa tunakwenda naye, anakumbuka Ahmed Charama kule, anakumbuka Salum, tuenda Charama kurekodi kwenye tumakorosi korosi kwenye nyumba za kijana wetu Kinju pale. Tuenda kurekodi matangazo, na hizo zote ni juhudi. Kwa hiyo mtu asikai nyuma baadaye akaja kusema ah, mbona mkunipa? Wewe hata kwenye matangazo hatukuone. Bana wazee tukutanie fasi fulani, hauji. Unaona? Eh bana twende fasi fulani, hautokei. Tufanye mkutano pale, kuna mkutano tuliuandaa nani Lokayoro pale au nani Silhouette. Nadhani mnakumbuka Silhouette. Tulifanya mkutano pale. TV ngapi zilikuja? Kuna wenye walijitokea zao hata hawakumi nani maandishi. Kwa hiyo tujitahidi, tukisema tuwe pamoja, tusapotiane kweli. Wazee tukutane sehemu fulani, tufanye kitu fulani, sio mtu unakaa. Saa ya tukio, nadhani mnakumbuka kuna TV zenye zilikujaga ile ile siku ya finali mwaka jana. Ile ile siku ya finali, maana pako watu na kuposti hawaposti. Billahi alaikum. Mnafahamu hicho kitu Sheikh. Kuna watu hata ile posti basi ya mshiriki, ile picha tu ya mshiriki hata akuwekee basi kwenye Facebook yake au akuwekee basi kwenye grupe lake la WhatsApp, kuna wamama, kuna wanani, wadada, haweki, yeye ni byake. Kuna watu wanarekodi share na logo anazikimbiza ile banderole nyuma, anaikwepa. Kwa nini sasa? Unaona mtu anasema ni TV online lakini anakwepa banderole na kitu kimeandaliwa pako watu wako pale wamewekwa, yeye anakwepa.
Ziko TV, sio mpaka tugoje kutajana majina na nini, lakini ziko TV zinafanya hivyo. Unaona? Kwa hivyo na kuna TV zingine zinalenga tu labda kuja kujipatia tu umaarufu, na mimi nitatingana na ule mgeni rasmi ndio nipambane naye pale kidogo, ni mhoji ya kwangu nijende. Sasa tuache haya shehe, ukiamua kuja kwenye jambo ingia wewe wote ili support nani 100% mwanzo wake mpaka mwisho wake, kisha pakipatikana chochote baadaye itakuwa ni nani, ni kuchangia kwa pamoja kama manufaa na matunda inshallah. Labda shekhe atakuwa na la mwisho.
Kabla ya mwisho kwanza, naona kama umezungumza point nzuri alhamdulillah.
Ndio.
Ni TV. La ilaha mashallah.
Naam.
Kwa hivyo kama itakuwa hivyo, ni ukweli kuna watu wanakuja kutafuta views, tusemeshe ukweli.
Naam Rais TV.
Manake ni kama chakula kimeshapikwa hakukosha hata labda vyombo, tunakuja kosha mkono wale bila kufanya kazi. Sasa wadhamini wetu ndio nyinyi inshallah.
Naam.
Tunaombeni kwa ajili ya Allah.
Ndio.
Kuanzia leo TV ambazo zimefika hapa zisajiliwe kwanza hizo.
Ndio.
Sawa shekhe? Kikao fulani TV fulani ilifika, okay. Hivi ambaye hakufika shekhe, baadaye tena asilaumu.
Ndio.
Ndio hivyo shekhe wangu inshallah.
Nashukuru sana. Huyu ndio mwanzo. Na pia TV zioneshe ule ushirikiano na kujitolea. Mimi la uzaki ahadan, si mtakasi yoyote. Ndugu zangu wanafahamu Ahmad. Kuna kipindi waliniita ku 25 pale karibu saa 3 za usiku. Masheikh zangu hapa. Wallahi Kudra ndo alinipa na usafiri mimi. Wewe umeniita usiku, mimi sina hela ya taxi. Kudra ndo alinilipia mimi. Wewe jiulize, ananiita mimi nikafanye interview kwake na ananilipia mimi huyu tena ameniita ananilipia usafiri. Unasemaje Sheikh? Ni kwamba yeye ndo ana pesa nyingi sana. Anaona umuhimu, eh? Anaona umuhimu wa hichi kitu. Unaona umuhimu wa hichi kitu. Unaona? Ikilazimika na wewe kama TV kutoa, unaweza ukatoa. Ikilazimika na wewe kama TV kupewa, unapewa pia, hakuna tatizo. Hivyo nadhani yote mmekuja hapa, kuna ambaye amewapa usafiri, mmejilipia, mmejijua. Unaona, kumbe ni hivyo, ni hivyo, tutajitahidi ala qadri alhal. Acha nimpe shekhe, mimi sitofunga, shekhe atufungie labda kwa kumalizia. Kuna watu shekhe huwa wanapenda kusema pamepitikana wizi, pointi na nini. Hicho ningependa pia utusaidie ukiweka wazi alafu tumalize. So unaweza kusikia mtu anasema fulani anatoka wa kwanza. Ah, umempendelea bana, hao majaji kwa sababu ni mwanafunzi wake, anasomaga kwake, amehifadhi kwake. Hichi kidogo shekhe, wallahi angalau hata dakika chache ukitusafishie watu watoe hizo fikra ambazo hazipendezi insha Allah.
Naam. Asante kwa kunipa fursa mara nyingine. Taban, kabla ya kuzungumzia hilo, ningependea niongezee kidogo kulile aliloulizwa ndugu kuhusikana na malengo ya musabaka. Kwa kweli malengo ya musabaka au mashindano ya Qur'ani ni mengi na ni vigumu kuyakusanya fasi moja. Miongoni mwayo ni yale ambayo aliyazungumza Sheikh, kuipa heshima kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio desturi yetu na ndio mwongozo wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiteremsha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na akaahidi kukihifadhi, hakiwezi kubadilishwa, kuongezwa wala kupunguzwa. Allah atakihifadhi ili baki ni desturi na mwongozo katika hii dini ya Kiislamu kwa mwenye anataka mafanikio duniani na akhera. Kwa hiyo Waislamu kushikamana na hichi kitabu na kukipa kipaumbele na kuwatuma watoto zao kwenda kukisoma na kukihifadhi na kuonyesha mashindano, kuonyesha vipaji vya watoto zao wanavyojihimiza na hichi kitabu, ili ni jambo likubwa linabidi kusapotewa kwa kila, kwa hali na mali. Na haya pia ni yale aliyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kama jinsi alivyopokea Imam Abu Daud kwenye sunan yake kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu lake alisema, inna min ijlali llahi ta'ala, hakika katika dalili za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ikrama dhishaibati almuslim, ni watu kumkirimu na kumpa nafasi mtu mkubwa, mtu mzima ambaye ni Muislam, mzee, mtu mkubwa. Wa hamili alquran, na vile vile kumtukuza na kumheshimu na kumkirimu mtu ambaye anakibeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala cha Qur'ani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria maksudi ya kukibeba hichi kitabu cha Qur'ani kwa mtu, na sababu imemfanya huyu mtu kupata hii heshima na huyu utukufu ni kwamba Qur'ani inakuwa ni kama mwongozo kwake na taa lake linaathiri tabia zake na mwenendo wake. Akasema ghairi ljafi fihi wala alghali anhu, yani kumkirimu mtu wa Qur'ani ambaye hakuchupa mipaka katika kutambuka mipaka ya Qur'ani wala hakupuuzia mafunzo ya Qur'ani.
Yuko kati kwa kati, anaifuata Qur'ani katika mafunzo yake na anajikinga mbali na makatazo yake. Kwa hiyo hakuchupa mipaka katika kukataa mafunzo ya Qur'an na vile vile hakufanya upuuzi kunako kufata sheria za Qur'ani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa dhisultan almuqsit, na kumkirimu kiongozi mwenye kuwa na uadilifu. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba kuikirimu Qur'ani ni ibada katika ibada na ni jambo lililokuwa likubwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alilolihimiza. Kisha katika malengo pia makubwa ya musabaka ni kutuonesha mistawa yetu inafikia wapi. Kwa mwenye kufuatilia historia ya Qur'ani hapa Burundi, yani anapotizama miaka 10 ya nyuma anakutana kwamba kuna maendeleo yaliyokuwa makubwa sana. Yani miaka 10, miaka 15 nyuma ilikuwa ni vigumu tu upate kijana ametoka Ngozi au Gitega anahifadhi Qur'ani nzima au anahifadhi juzu 20. Bali hata hapa hapa Bujumbura walikuwa wanahesabika kwa vidole, na wakati fulani hawana uwezo wa kusema kwamba ana muraja mwanzo mpaka mwisho. Lakini halakati zilikuja na hii misabakati ikaja inakaza nguvu, inawapa motisho. Leo tunakuwa tunaona vijana wadogo wadogo anatoka Nyanza lake, anatoka Makamba, anatoka mwisho wa Burundi kule Muyinga, anakuja anahifadhi Qur'ani, hasahau ndani yake herufu hata moja. Falhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa tawfik. Ili jambo limetia hamasa. Taban musabaka na misabaka mingine imetia hamasa, vijana wameona taa na mwanga na wanaielekea Qur'ani, na ili jambo Allah jaalie liendelee. Kesho pia tuone vijana wanajua zaidi ya hii tu ni kuhifadhi Qur'ani kwa kisomo kimoja. Katika Qur'ani tuko na visomo 10 vilivyopokelewa. Huenda Mwenyezi Mungu akatujalia miaka baadaye hii misabaka ikawa ni motisho, vijana wakapiga hatua zaidi, tukaona vijana wamehifadhi visomo 10, visomo visaba, vidogo au vikubwa na kadhalika, na hivyo tukaona vijana wamehifadhi Qur'ani nzima na wanajua maana yake. Tukaona vijana wana ilmu tofauti katika yale yanayohusiana na Qur'ani na vingine katika dini. Kwa hiyo hii misabakat katika siasa zake ni kuwapa vijana hamasa na kuwapa taa na mwanga na kuwakirimu na kuonesha jamii kwamba tuko nao hawa vijana na wana vipaji vilivyokuwa vikubwa katika wanaume na wanawake, na wanaweza kufanya yale makubwa ikiwa kwamba mtawasapoti, na Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe na atuwafikishe kunako haya. Na tukirudilia kwenye suala la kusema kwamba kwa nini yani pointi wanapendelea na kadhalika na hivyo, tunarudi tena tunakariri na kuzungumza kwamba haya madai hayana uhakika wowote, wala madai si sahihi kabisa mwanzo wala mwisho, kwa sababu musabaka una nukta ambazo unamchukulia kwazo mwanafunzi, na hizo nukta ziko wazi sawasawa kwa mwenye ujuzi, na kuna nukta zingine hata kwa mwenye hana ujuzi pia ziko wazi. Kama nukta ya kwanza tulizungumzia pointi 60 za nguvu ya kuhifadhi. Hizi kila mtu anaweza kaziona. Ukimwona mwenye anasoma kwenye musabaka hakukumbushwa wala kugongewa, basi unamhukumia kwamba ameeneza hizi pointi 60. Kisha panabaki pointi zingine 40 za kuenezea 100, zinagawika katika hukumu za tajwidi na kusimama vizuri na kuanza vizuri, na pointi 5 za sauti. Hizi ndio zinagawika. Tabani hizi nukta 40 zinahitaji elimu, kwa sababu mtu akusoma hukumu za tajwidi ni vigumu sana amhukumie. Lakini tuko na matatizo sisi kwa sababu mtu anahukumu kile ambacho hakijui. Unakutana mtu hajui aslan yani masala ya tajwidi ni kitu gani, au labda elimu yake ni ndogo, au labda hajui masala waqfu wal ibtida panakusudiwa kitu gani, au nikisimama hivi ni sawa au nikisimama hivi si sawa. Anataka hukumiwe ndio anatoka kutoka wa kwanza au wa pili. Hata baada ya musabaka mimi kuna mtu alinijia pembeni akasema, lakini mbona fulani ndio tulikuwa tunajua kama atatoka wa kwanza, au nilikuwa nadhani atatoka wa kwanza. Nikamwambia ndugu, tupumzike hapa kidogo. Tukaikaa chini, nikamfungulia karatasi zile tulikuwa nazo, nikamwambia unaona hizi alama, huu amepata, alisoma vizuri kukosolewa. Nikamwambia ndio maana unaapa amepata 60. Lakini 60 tu, panabaki pointi zingine 40 wanashindana kwazo. Huu 60 sio tu mwenye, pana wengine walipata 60, kuna wengine walipata 59. Kweli 59 huyu kwenye 60 amemshinda, lakini huenda huyu kwenye 40 akamshinda ile moja pia. Yeye nahtamil. Nikamwambia haya hizi pointi zingine 40 tunashukuru tajwidi, angalia kosa la kwanza ni hili, kosa la pili ni hili, tukahesabu akasema naam ni kweli, sisi hukumu kitu hatukijui. Kwa hiyo yani kuna hukumu ambazo ni tajwidi na lazima Waislamu kwetu wajue, na hii ni katika malengo ya hii misabakati, kuwafahamisha Waislamu kwamba waache ile fikra walikuwa wanajua zamani. Wanahukumia bwana mwenye kujua Qur'ani ni yule mwenye anaisoma kwa sauti nzuri. Wakimsikia mtu kisomo chake kinafurahisha, yani tunaswali nyuma yake tunafurahi, huyu jamaa anaijua Qur'ani sana. La, si sahihi. Lakini maana haya sio kusema eti kwamba haihitajiki kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri, la, inahitajika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo alilihimiza, zayyinu alqur'ana bi aswatikum, pambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Na dalili tulizokuwa nazo nyingi yani zinapendezesha kisheria Inapendezesha kuwa na sauti nzuri katika kusoma Qur'ani, lakini si ndio kipimo cha ujuzi wa kuisoma Qur'ani. Kuna vipimo, kuna sheria ambazo maimam zetu wamezipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zimethibitishwa katika vitabu, zinasomeshwa. Hizi sheria zinasomeshwa na zinatumika. Hizo sheria ni lazima ziweko katika kitu kama hichi. Falidhalika hakuna mwanafunzi ambaye anapendelewa wala anafanyiwa hivi, kwa sababu majaji wanakuwa ni tofauti na kila jaji anamwandikia pointi mwanafunzi kutokana na gisi anavyomfuatilia. Naam, inawezekana jaji wakati fulani akaghafilika kwenye kisomo cha mwanafunzi kwenye pointi moja, pointi mbili, lakini pako mwingine tuko na majaji wanne, tulikuwa na majaji wanne takriban watano wote. Naam, na pointi za majaji wote zinakusanywa kwa pamoja, kila mmoja kwenye 100 anakadiria kutokana na gisi anavyomchukua pointi. Falidhalika musabaka huyu naam, mimi naweza nikasema kwamba musabaka huyu ulijitahidi kwa gisi nilivyoona, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuhesabu na mjuzi. Ulijitahidi kadiri na uwezo kuhakikisha kwamba mwenye alitoka wa kwanza na wa pili na watatu aliipata nafasi yake, kwa sababu kwanza fikra ya kukadiria pointi tuliikataa. Tukasema hakuna jaji kumsikiliza mwanafunzi alafu baadaye aseme mimi kwa ugi sinasikia kisomo chake na kadiria kwa 100 iko na kadhaa au kwa 50 iko na kadhaa. Hicho kitu tulikataa. Tukaweka alama kwamba bwana akikosea kosa kwenye tajwid, kwa mfano kama mada ya haraka mbili akizidisha kaikokota haraka nne, kuna alama tunaitia pale inaonyesha kwamba hapa ni kosa, nusu ya pointi inakwenda. Au ghunna kuikamilisha, fasi ya kusema inna Allaha akasoma kwa haraka inna Allaha, kwa hapo tunaposha kumtoa nusu ya pointi. Na vile vile akisimama vibaya, tulikuwa na alama ambazo tunazoziandika, majaji walikuwa wanaandika zile alama. Baada ya kuziandika zile alama, akimaliza tunazihesabu hizi alama ni ngapi, inaonekana pointi ngapi tulimtoa, kisha ndio tunaithibitisha ile pointi. Taban kuna mwingine akasema lakini mbona katika alama walitofautiana? Hicho ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata tulete majaji wa kutoka sehemu gani hawezi kuwa wote ilmu sawa sawa, au hata wakiwa ilmu sawa sawa, tukisema kama hicho kitu kinawezekana, kuzindukana kwao hakutuweza kuwa sawa sawa, kwa sababu kusahau kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Na ndio maana haifai musabaka uwe na jaji mmoja, kwa sababu wakati wote ule anaweza akawa hajazindukana, lakini kama wa kuzindukana labda ameangalia amezubalia kitu, mwingine yuko makini. Falidhalika ndio maana hususan wamezidiana 1, 2, 5, 10 ni kitu cha kawaida, lakini fil umum zile pointi zao zote baada ya kuwa wameshazikusanya moja kwa moja, nukta kwa nukta, wanafika wanafanya nini? Wanazikusanya nafasi moja, kisha yule mtu anapewa ile nini? Anapewa ile nafasi yake. Alafu kuna kitu kingine lazima tena watu wajue, musabaka kadiri unavyokuwa mkubwa na unaonekana unajidhibiti sawa sawa, maandalizi ya watu yanakuwa ni makubwa. Yani kuna mtu anataka wale wote watoke wa kwanza, haiwezekani. Yani si unakuja mtu amepata 95 na nusu na mwingine 95. Ukiona katika kusoma kwao wao kuna saa usioni tofauti, kwa sababu nusu ni kitu kidogo sana. Uone anaweza kuwa alisimama tu vibaya, ndio chenye mwenzake alimshindia iko. Wewe uko huko pembeni hutokidiriki. Hasa wewe santima yako labda ni mtu wa kwenu, au ndo alikufurahisha katika sauti yake, au labda ni mtoto mdogo, tukimpa hii nafasi itakao unataka umtetee bana, huyu ndo apasha kutoka wa kwanza. La, mimi nilizungumza hapa mwanzo kwamba walikuwa na mustawa uliokuwa mkubwa wale wote 20 wa mwanzo, kwa sababu pointi zao niliziona walifanya vizuri kabisa, lakini ni mashindano, lazima tupate wa kwanza na wa pili. Na hata tuftarid kama tungepata tuko wawili wote wamepata 98 kwa 98 98, tungelazimika kurudi kuwapata masuala mawili juu tuwatofautishe. Juu hatuna uwezo wa kutoa wawili wote wa kwanza, watatu wote wa kwanza. Falidhalika hichi ni kitu cha kawaida. Na mashindano ni makubwa na maandalizi ya vijana ni makubwa sana. Na taban tunapoikaa kwenye lajnatu tahkim na ndugu zetu wanapokuja kusikiliza wanafunzi, inabidi waje kwa nia kuisikia Qur'ani na kupata baraka na khairi na neema za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake. Yani watulie waisikilize Qur'ani na waombee dua Allah subhanahu wa ta'ala akithirishe katika jamii watu kama wale, kwa sababu kuwepo katika jamii watu ambao wanaijua Qur'ani, wanaihifadhi, wanaisoma, na wengi wao umri wao ni mdogo, huenda Allah amewahifadhi hawajawa katika watu wenye kufanya maasi au dhulma au mengi. Hii ni dalili ya khairi na baraka, kwa sababu imethibiti kwamba katika dalili za akhiru zamani kwamba Allah atawanyang'anya watu kitabu chake. Watu wataamka asubuhi, wanafungua mishafu, wanakutana ni mieupe.
Wanajaribu, tulikuwa tunaisoma aje jana suratul Fatiha katika vifua hawakumbuki. Hizo ni katika dalili za ulimwengu wa mwisho ambao ndani yake pana shari nyingi. Lakini ulimwengu wetu midamu tungaliki na hivi vitu ambavyo vinawapa hamasa vijana wenye kuhifadhi Qur'an wanakuwa ni wengi na sehemu tofauti zile. Hii ni dalili ya kuonesha khairi na baraka. Kwa hiyo Waislamu wasapoti hichi kitu na wakipe maanani. Hata mwenye ana uwezo wa kukitolea kwa mali aje ahudhurie aone. Kuhudhuria kwake kule kunawapa vijana nguvu, unaona kwamba wanajihimiza na hili jambo. Naam, na Mwenyezi Mungu atutilie tawfiq. Naam. Tumalize kwa dua.
Basi kabla Sheikh hajaomba dua, Sheikh Afiki anatuombea dua, ni kwamba kuna mtu alituuliza majaji, je, huwa wanakutana?
Naam,
Ndio, na kuna grupe huwa ambalo tunaandaa ili watu wasitoki bila kufahamu. Majaji wakishateuliwa, huwa tunaandaa group, tunawaweka pamoja katika group, kisha panakuwa sasa zile mazungumzo na hadhati inayotakikana, sheria za kuhukumu na nini, sawa na zile nani hizi za kuhukumia, shurutu zile za kuhukumia na nini, pointi zitakatwaje na nini, hivyo ni tahasusu zao, ni mambo yao wamebobea katika hayo. Kwa hivyo huwa tunawaweka pamoja, na ikilazimika huwa tunawaomba wakutane walau mara moja mara mbili kabla ya musabaka hivyo. Na ndio maana tunakuwa na watu kama hawa, sababu sisi hatuwezi kuyaweza yote. Tunaandaa, tunaweza haya, tunaweza haya, tunawaita na wale ambao wanaweza mengine watu support pia, kama gisi tunaita na ndugu zetu wa media kwa support yao pia kupitia yale ambayo wanayaweza. Basi sisi tunakushukuruni insha Allah. Acha Sheikh atuombee dua tuhitimishe. Mengi zaidi tutazidi kujuzana na kuhabarishana harakati zinavyokwenda inshallah. Baada ya leo kitakachofuata ni usajili, baada ya usajili ni tasfia. Tutakuwa pamoja biidhnillahi taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al Allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wala taj'al Allahumma fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma, birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran.